Maandiko yanasema miongoni mwa maombi ambayo Moses aliyaomba, aliomba kumjua Mungu. Akamwambia, Baba, kama nimepata kibali mbele zako, naomba nikujue wewe. Watu wa Mungu wengi waliwekeza kwenye kumjua Mungu. Matatizo mengi, majaribu mengi, kushindwa kwingi kwetu kunatokana na kutokumjua Mungu. Njia kama huijui, unabahatisha, unapapasa papasa, ni ngumu kufika unakoenda. Inakuwa rahisi kufika unakokwenda kama njia unaijua. Na hii sio tu kwa mambo ya maombi, hata dunia. Kama kuna mahali dunia imewekeza fedha nyingi ni kwenye elimu na afya. Dunia hii ya Marekani, ya Tanzania, ya Kenya, bajeti ya elimu waga kubwa sana. Wanaamini ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki, mpe nyavu. Ndio maana wamewekeza elimu tangu kule chekechea mpaka kwenye madigrii. Naomba usipuuze haya mambo, kwa maana kama utapuuza huko unakoenda, nina 100% hautafika. Kama dunia imewekeza kwenye elimu, kwenye kujua, basi Mungu ni zaidi.